Ni tukio la kihistoria, tukio la enzi na enzi lililodumu kwa miaka na mikaka, ambapo familia mashuhuri ya Al-Shaiba hukabidhiana funguo za Al-Kaaba tukufu duniani kila inapotokea yule anayestahili kushika funguo hizo kufariki. Kama ifahamikavyo, kuhudumia Al-Kaaba ni heshima kubwa ambayo kila mtu huitaka, hasa kutokana na utukufu wake, eneo takatifu zaidi katika Uislamu, eneo lijulikanalo kama Ghuba takatifu ya Allah, yani nyumba ya Mungu. Kufuatia kifo cha aliyekuwa mshika funguo za Kaaba tukufu Sheikh Saleh bin Zainul Abidin Al-Shaiba aliyepatwa na mauko juzi Juni 22, 2024, hatimaye kijana wa mshika funguo hizo Sheikh Abdurrahman bin Saleh Zainul Abidin alizitoa funguo hizo kutoka katika familia ya baba yake na kumkabidhi ammi yake Sheikh Abdul Wahhab bin Zainul Abidin Al-Shaiba. Familia ya Al-Shaiba ndio wenye mamlaka ya kuhifadhi funguo hizo toka kipindi hicho cha Uislamu, ambapo mtu mzima kutoka katika familia hiyo ya kina Al-Shaiba ndio hurithishwa kazi hiyo ya kutunza funguo na wala si baba kumrithisha mtoto wake wa kiume, yani umri ndio sifa kuu ya kurithi ufunguo huo. Tukirudi nyuma ya wakati, hata kabla ya Uislamu, jukumu la kuhifadhi ufunguo wa Kaaba lilikuwa mikononi mwa kabila hili la Bani Shaiba. Hivyo hata baada ya Fathu Maka, kukombolewa kwa mji mtakatifu wa Maka, Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama alichukua ufunguo wa Kaaba kutoka kwa Uthman bin Talha, mshikaji na mhifadhi wa funguo ya Kaaba wakati huo, na Mtume akaingia kwenye Al-Kaaba, kisha baadaye akamrudishia ufunguo na kusema ufunguo wa Kaaba ubaki mikononi mwa watu wa familia hiyo, tukio ambalo lilimlazimu Uthman bin Talha kusilimu na kuingia katika Uislamu.
الله يوفقنا إن شاء الله.
Allah aniafikishe mimi katika kusimamia jukumu hili na amwafikishe mfalme katika kusimamia miji hii mitukufu ya Maka na Madina.
نعم، حفظكم الله.
Yumkini familia hii itaendelea kurithi zoezi hilo la kukabidhiana funguo hadi kiyama, hasa hawatochukua funguo kutoka kwao isipokuwa watu madhalim. Abdullahi Mashi, Kishki TV.
Kishki TV, nuru ya dini yako.